Karibuni, karibuni, karibuni katika chaneli yetu Jifunze Ujue, ili kuweza kujua vitu vigeni vigeni ambavyo hujawahi kupata sehemu nyingine ama umeshawahi kupata sehemu nyingine, lakini kuweza kujifunza zaidi na zaidi na zaidi. Elimu ni bahari, elimu haina mwisho. Sasa tunaendeleza na mwendelezo wetu tafsiri za ndoto namba 2. Kabla sijaendelea na mwendelezo wa kutafsiri ndoto mbalimbali sehemu ya pili, ningeweza kusema tu kwa wale ambao hawajasubscribe channel hii, naomba wa subscribe ili kuna vitu vizuri vizuri, mambo mazuri vitakuja katika channel hii. Naomba subscribe iwe wa mwanzo pindi tunapotuma video yetu tukaiweka hapa, basi wa mwanzo kuipata video hiyo. Naam. Niseme tu ndugu zangu Waislamu, ndoto zipo aina tofauti. Kuna ndoto aina tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema arruya fil manami thalathat, arruya fi manami thalathat, wa arruya min Allah ta'ala, warruya min ash-shaytan al-hafrit min al-jin, warruya yukhaddisu bil insan nafsaka ra'aha. Kwamba kuna ndoto inatoka bishara kwa Mwenyezi Mungu, na kuna ndoto zinatokana na mashaitani wa kijini, na kuna ndoto zinatokana na wewe mwenye binafsi, zinakuzungumzia maisha yako na mambo yako kwa ujumla. Leo sitaweza kuongea sana isipokuwa kuna aya mbalimbali zinazungumzwa ndani ya Qur'ani. Mitume na mitume waliota ndoto katafsiriana. Niseme tunapopata ndoto yako basi tafuta shehe ama ustazi ama watu wenye elimu hii ya ndoto wa kutafsiria ndoto yako, sababu ndoto ni maisha yako. Usipuuze ndoto. Ndoto inaweza kukaiota ikakutaharisha jambo baya, vile vile ikakukataza mambo mabaya, ama vile vile ikakupa jambo zuri. Na ndoto unapoota sio kila mtu unamuelezea tu, unjue adui yako. Kwa maana hiyo niseme tu ndoto ni kitu kizuri kinaweza kuwa ama kitu kibaya, wala si vibaya wala si ushirikina kufuatilia ndoto zako. Tunasema leo tunaendeleza na mwendelezo wetu wa ndoto sehemu ya pili. Naomba usubscribe channel hii ili uweze kupata video zetu kila unapoingia. Vile vile tunazo dawa zetu za mishipa, ganzi, bawasili, pumu, mwenye upungufu wa nguvu za kiume, zote tunazo. Dawa hizi zinapatikana kwa bei rahisi kabisa. Naomba kwa wale wenye matatizo mbalimbali, hata kizazi, kutopata mimba, basi dawa hizo zinapatikana. Una bleed wewe huzuii, basi dawa zipo. Madawa mbalimbali ya ufahamu, maskulini, mavioni, anatiba nyingine tu kama sukari, pressure, vidonda vya tumbo tunakuwa nazo. Tunaendeleza na mwendelezo wetu wa ndoto. Tunakwenda na mwendelezo wetu wa ndoto sehemu ya 11. Anasema ndoto zingine zinatafsiriwa kulingana na mazingira. Mfano, ukiota kabati limejaa, maana yake mambo yako yatakuwa mazuri, kama pesa zitaongezeka, kama ugonjwa utapona, kama safari itakuwepo, kama kazi utapata cheo na kadhalika. Tunakwenda sehemu ya 12. Kama ukiota kabati tupu, maana yake mambo yako wewe muotaji yatakuwa mabaya, yote ulionayo yatapotea, ama utaibiwa, ama utatapeliwa, ama utaumwa na mengine yatakutokezea mabaya. Ukiota kabati lipo tupu. Ama ya 13, kama ilivyo ndoto ya maji, ukiota maji yametulia ni dalili ya mafanikio na bahati nzuri. Utulivu wa mambo, kama ni kesi utashinda. Kama labda umeota ndoto ya bahari, maji yametulia na ulikuwa na kesi, basi ujue kesi hiyo utashinda. Ama una jambo lolote baya lile, ukaota maji ya bahari yametulia, basi jambo hilo unaelezwa kwamba uondoe hofu, utashinda katika mambo yako hayo. Anayekudai atatulia na utawashinda maadui zako wote. Ukiota maji yenye mawimbi inaashiria ugumu wa mambo na matatizo, utapata misukosuko ya kimapenzi, kikazi na kimaisha. Hii ni sehemu ya 14.
Ukiota maji machafu, sehemu ya 15. Ukiota maji machafu, hiyo ni dalili ya bahati nzuri kwa mfano mbaya katika jambo lolote unalotaka kufanya. Ukiota maji machafu, hiyo ni dalili ya bahati nzuri kwa mfano mbaya katika jambo lolote unalotaka kufanya. Tunakwenda na raaitu fi manami, katika sehemu, katika tafsiri ya ndoto. Tunaendelea, ikiwa hii ni ndoto ya 15, tunaenda kwa 16. Ukiota pingamizi katika ndoto, mfano ukuta, mlango, kufuli, dirisha, bonde, milima au uzio, hizo ni dalili ya ugumu na upinzani katika mambo yako ambao utakumbana nayo. Mfano ukiota mlango ambao unafunguka kirahisi, hiyo ni dalili ya kupata upinzani mdogo. Lakini ukiota mlango unafunguka kwa tabu, tegemea kupata pingamizi kali au ugumu mkubwa katika mambo yako. Nadhani umeelewa hiyo. Ukiota pingamizi katika ndoto, mfano ukuta, mlango, kufuli, dirisha, bonde, milima au uzio, hizo ni dalili ya ugumu na upinzani katika mambo yako. Sehemu ya 16 tunaendelea. Kuna ndoto zingine zinatafsiriwa kinyume, mfano ukiota unalia, maana yake utacheka au utapata furaha kubwa sana. Kinyume yake utacheka au utapata furaha, au utapata hasara katika jambo lako lolote. Ukiota unacheka, ina maana ukiota unalia utapata furaha, na ukiota unacheka utapata hasara. Endelea na tafsiri ya 18. Ukiota unaoga basi utapata ujasiri. Ukiota wewe mwenyewe unaoga maji mengi unayakoga koga mwilini mwako, basi utapata ujasiri. Na kama ulikuwa na maradhi na kusumbua kwa muda mrefu, ukaota unajimwagia maji ya dawa, basi utavukwa na mitihani ya maradhi hayo ulikuwa nayo kwa uwezo wa ala wa jaala. Hiyo sehemu ya 19. Ukiota unaoga basi utapata ujasiri ama kuondoa maradhi ndani ya kiwili wili chako. Inategemea ndoto hiyo umeiota wakati gani, katika usingizini mwako, katika kuamka kwako. Ama sehemu ya 20, sehemu ya 19, ukiota umekuwa tajiri basi utapata umaskini. Ukiota umekuwa tajiri, wengine huwa inatokezea ikawa kweli anaweza akapata yale maslahi, lakini wengine inakuwa ni kinyume nyume. Wengi wao wenye kuota wamekuwa matajiri, basi kipindi hicho inakuwa kigumu kwake na kufilisika. Sehemu ya 20, ukiota umepoteza, maana yake utapata. Yani umeolala ukaota umepoteza kitu, maana yake utapata jambo ulilolikusudia. Hiyo ndio maana yake. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na ndoto ya mwisho ambayo ni ndoto ya 21. Ukiota unakula nyama, punguza kusengenya watu. Hii inaashiria kwamba wewe kila ukikaa wasengenya watu. Basi unakumbushwa kwamba tabia unaoifanya sio nzuri, ndoto inakukataza, acha kusengenya watu. Ukiona unakula nyama huenda wanakusengenya angali kasoro zako. Wengine ukiona wanakula nyama, yani ikawa wewe unaona watu wengine wanakula nyama, ukiona wanakula nyama huenda wanakusengenya kasoro zako. Kuna mambo unafanya wanakusengenya kasoro zako, yani ukiota watu wengine wanakula nyama zako. Ndugu zangu Waislamu, tutamalizia na hii hapa 22, nakwambia ukiota unacheza karata utapata bahati. Ukiota unacheza karata utapata bahati. Tunamalizia hapo raaitu fi manami katika sehemu ya 22. Hii ni sehemu ya pili katika mwendelezo wetu wa ndoto.
Tutaendelea na somo letu sehemu ya tatu kutafsiri ndoto mbalimbali. Usiache kusubscribe, usiache kufuatilia. Na vizuri unaposikiliza ndoto kama hizi, chukua buku na peni, uwe unazikopi, unajiandikia mwenyewe. Pindi unapokuwa umeota, basi unajiangalizia mwenyewe ndoto hii ina maana gani. Wabillahi taufiki, mimi ndugu yenu naitwa Dr. Nyau, tunapatikana Chuini Jela Mawimbini, Zanzibar. Kwa tiba mbalimbali kwa wale wenye kusumbuliwa na mashetani, majini, masihiri, dawa za kizazi, presha, vidonda vya tumbo, sukari, dawa chungu mzima zipo. Mnakaribishwa ndani ya nchi na nje ya nchi, nyote mnakaribishwa kwa namba za Ntela 6 19 19 42. Bonyeza nyota 2 nyota 225 19 19 42 kwa ndugu zetu wa Kenya. Pia unaweza ukatupigia kwa namba hizo na watu mliokuwa sehemu mbalimbali. Ahsantum, nyote mnakaribishwa.